Mashosti zangu, kuna kitu nataka niwaambie. Kuna baadhi ya wanadamu especially Waswahili wanapenda sana kuingia kwenye video za watu, wana comment ma nonsense rubbish. Unakuta mtu akufahamu, hata we umfahamu, haujua hata ni mtu anatoka from Norway, I don't know, ana just comment the rubbish. Sikia niwaambie baadhi ya watu wenye hizo tabia, nyie hamwezi kutukosesha sie kuwa kwenye media because even the white people wako kwenye media. Mtu hata na miaka 100 yuko kwenye media. Media ni choice, guys, you can understand, because this is my phone, I use my own data, I use my own wifi. What is the problem for you guys? Why the Swahili people, you have the jealous for others? You don't want to the others to make it the something. Why you are like that, eh? Guys, that is not cool. It's not good. Try to be nice person to others. Kwa nini mna hiyo tabia ya wivu? Watu weusi special Waswahili, mna wivu sana, mna wivu sana wa maisha na wenzenu. Mtu akifanya kitu hamcongrat, yani mna just kuchukia mtu akipanga plani yake. Why you are like that, guys? Sio vizuri kwa kweli, sio ustaarabu. Kama upendi video ya mtu, si unapita, kwani lazima u comment au lazima utizame? Kama ikuhusu na kwenda zako, ndugu zangu. The media doesn't care about the age. Age ni number. Akili ni sense. You understand? As you have the sense, just you are in the media. I know what I'm doing to the media, guys. Don't complain about me. This is my life. It's not your business. Mind your own. You understand? Please try to leave me alone. Who comment the rubbish? Please, please. Niacheni na maisha yangu na amani. Simtegemee mtu, sili kwa mtu. Najiweka, najilisha na familia yangu. Napiga kazi. Mwanamke kujaribu inahusu. Acheni.